Tunayoyataka hayo ndio mambo tunayasubiri, senti zitolewe kwa ajili ya kusupport michezo tofauti. Tusonge mbele. Timu ya volleyball ya kinadada ya KCB pamoja na wenzao wa Kenya Pipeline waliondoka nchini jana usiku kuelekea kule Tunisia kwa mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika. Mashindano hayo yataanza rasmi tarehe 13 hadi 26 mwezi huu.
I can say we had a lot of time for us to train. Tumekuwa na facility at hand and at our availability. So all I can say is that our preparation for the club championships were perfect.
The two players got injured when they were during the training sessions. Fosca is yet to go for an knee operation, and Marianne is healing ankle injury, so that's why they are not in the squad for club championship. Yeah, during the training we have had what we call cohesive of the team.
KCB and sports are synonymous. We have been actively playing a role as an organization across several sports. And today, we are especially focused on rugby, volleyball, football, chess, and golf, and of course, motorsport as we get ready for WRC. Today, we are here to usher our KCB volleyball team as they go as defending champions to bring the Africa Cup back home. That is the reason why we are here today, and that is the role KCB has played in the area of volleyball.
Cha mtu uliwa na mtu, support hiyo imepeanwa na tunategemea kwamba timu ya KCB itakwenda kung'aa na kutamba kwa majivuno katika mashindano hayo ya ubingwa wa Afrika mchezo wa volleyball, kama alivyotueleza mkufunzi wao jana Paul Bitok alipokuja katika show ya Zilizala Viwanjani. Hebu tupige mbizi.